Yes, karibu kwenye Entertainment Release ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unafahamu zile update zote zinazohusu entertainment. Oh yeah, moja kati ya mchongo ambao leo tunaenda kucheki ni story inayomhusu mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz. Huyo anafahamika kama Mama D. Ni siku nyingi sana mama mzazi wa Diamond Platnumz ilisemekana kuwa ana mwanaume mwingine anayeishi naye ambaye sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa kwenye siku kadhaa hivi kumekuwa na video clips zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa nchini Dubai, yeye pamoja na mama yake. Lakini kwenye moja kati ya clip ilionekana mama Diamond akiwa anatembea, lakini akionekana kuwa na ujauzito ambao ni mkubwa kiasi ambao ushafikia miezi takriban 5-6 hivi. So wale wadau wanaofuatilia story zinazohusu Diamond Platnumz na nini wakawa wanajiuliza kwamba mama Diamond Platnumz ameamua kumpatia mtoto mume wake huyo ambaye amekuwa akiishi naye kwa hivi karibuni au ni vipi? Tukawa tu na kujiuliza. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikileta wasiwasi ni kuwa Diamond Platnumz yupo nchini Dubai akiwa yeye na mama yake pamoja na timu yake, lakini pia Hamisa Mobetto kwa time hiyo hiyo ameonekana pia akiwa Dubai. So design kama vile kuna mchongo wa watu hao kukutana nchini Dubai, pengine kwa mazungumzo yanayohusu harakati, pengine kazi ya muziki, au pia ni baada ya Hamisa Mobetto kudropisha mpenzi wake mpya ambaye ana mahusiano naye kwa sasa hivi, ikizingatiwa pia Hamisa Mobetto alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Tunabaki kuwa hatujiulizi. Sasa we kama mdau ambaye unafuatilia stori za hawa mastaa, pia mchongo hii hapa unaionaje? Itakuwa ni poa sana kama ukisogea pale Instagram ukafollow ile account ya Jicho la Uswazi, lakini pia ukahakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, ili baadaye nitadropisha zile comment za wadau ambacho wanakiongelea kuhusu issue hii hapa ya mama Diamond Platnumz kuwa na ujauzito.
Kuna J mtu mbovu. Kuna J mtu mbovu.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.